Mazembe kwa Mkapa.
Ya, hamna timu inawafunga Mazembe kwa Mkapa. Haipo. Na Yanga wenyewe wana taarifa hiyo nayo. Waliweka mpaka, waliingiza mpaka watu bure pale. Na ngoma ikasimama wakati wa maji.
Ndio.
Ushanielewa? Mechi iliyomtoa Mbwana Samatta pia mnyama alikubali tatu. Kwa hiyo Mazembe wana hiyo rekodi. Lakini mechi ya Raja Casablanca, Raja hawajawahi kucheza na Simba kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika, wanakwenda kukutana kwa mara ya kwanza. Tumeona Raja wakicheza na Vipers, tumeona ubora wao, tumeona Simba walivyocheza na Horoya. Tumeona ubora walau kwenye kipindi cha pili, ndio unaweza ukasema Simba ambayo iliseti standard kwenye mashindano ya kimataifa, at least kwenye kipindi cha pili ilikuwa inaonyesha kama ndo Simba ambayo Watanzania wamekuwa wakiitegemea kwa muda mrefu kuonyesha au kufanya vitu vile ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakivitamani vitokee. Timu yoyote ya Tanzania inapocheza na timu ya nje, iwe nyumbani iwe away, lakini bado Simba wanabaki na rekodi yao, au yes, tuseme rekodi au tabia njema kwamba wakiwa uwanja wa Mkapa wao wanageuza machinjio kwa timu zingine zinazotoka nje. Ashai kufungwa hapa mpaka bingwa wa kihistoria wa mashindano haya ya Champions League Al Ahly akidondoka, anajua naenda sehemu ngumu. Kuja Pitso hapa akakubali kwamba Simba wanaofanya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa sehemu inayofikirisha kwa timu zingine kwenda kuitembelea. Kwa hiyo ubora uliokuwa nao Al Ahly wakati ule, sioni Raja ikiwa bora kiasi hicho hicho. Kwa hiyo nadhani yes, Simba wanaweza kuwa na slightly kuna sehemu wamepungua, lakini bado ukiangalia kwenye mechi ya kipindi cha pili walivyocheza inakupa picha kwenye mechi ya Horoya kwamba ile ni mechi ambayo Simba watabaki wakiiota kwamba waliwahi kwenda kucheza mechi nyepesi ugenini na wakapoteza. Ile ni mechi ambayo kwangu mimi kuanzia sare kwenda juu ingekuwa walau matokeo yanayofurahisha kwao, kwa sababu ilikuwa ni mechi unaotengeneza nafasi 4-5 uko ugenini, tena nafasi mbili unabaki na goalkeeper na you can't score. Hiyo sio mechi ambayo ya Champions League, brother. Champions League aliyefungwa goli nyingi ni Vipers bao 5. The rest wanashinda bao moja moja. So create nafasi nne, huwezi kutumia hata nafasi moja umefunga bao moja. Hiyo ilikuwa mechi nyepesi kwako, lakini wewe siku mbaya kazini zinakuwepo. Simba walikuwa siku mbaya kazini ya nahodha John Bocco alipata two clear chances, lakini Clatous Chota Chama alikuwa kwenye nafasi pia na yeye kuweza kufunga, lakini haikutokea. Na ukiangalia Horoya watengeneza nafasi kubwa mbili, moja la goli ambao ni uzembe wa mabeki, hawakufanya marking kabisa, mtu ameruka peke yake na nyuma ya Inonga ndo alikuruka mtu, lakini sehemu ambayo mpira umepita pia ulipita karibu zaidi na goalkeeper ambaye alikuwa amezuia chuma. Kwa hiyo makosa yanakwenda moja kwa moja kwa goalkeeper na beki wake. Lakini nafasi nyingine waliotengeneza Horoya ilikuwa ni penalty ambayo ukishakuwa level ya goalkeeper wa Simba na timu ya taifa anayecheza robo final tatu ndani ya misimu mitano, national team kila mechi, sijui ukienda CHAN ukienda wapi, Aisha amekuwa one of the best in Africa. Ndio maana hata sisi sehemu tulikuwa tumekaa, kuna mtu wa kwanza, unajua huwezi kuamini, alikuwa Wilson Oruma, akasema goalkeeper anadaka hiyo. Nikamwambia anadaka penalty za Ihefu shehe, hapo ni sehemu nyingine, lakini akasema atadaka, na watu waliokuwa pale akapata wafuasi wawili watatu, kweli goalkeeper akadaka. So anaonyesha class aliyokuwa nayo. Otherwise mimi nadhani ni mechi ambayo Simba kwangu mimi wana nafasi kubwa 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 kuonyesha walichokuwa nao, wanakuwa motivated na mambo mengi.
Tutawasikia.